Historia ya nchi yetu ni pana na ya kuvutia kwa namna ya pekee ukilinganisha na nchi nyingine za Afrika na duniani kote. Upekee huu unatokana na uwezo wa kujenga hoja na uadilifu wa viongozi wetu, hasa mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipochaguliwa kuwa mjumbe kwenye Baraza la Kikoloni la Kutunga Sheria mwaka 1958. Kwa kuwa Mwalimu alikuwa na ndoto ya kuiona Tanganyika na Afrika iliyo huru, mwaka 1958 katika hotuba yake ya kwanza alitamka maneno ya kifalsafa kwa wajumbe na spika wa Baraza la Kikoloni la Kutunga Sheria kwa kusema, sisi tunataka uhuru wa Tanganyika, mkitupatia tutauwasha mwenge wa uhuru na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo mahali palipo na chuki, na heshima palipojaa dharau. Mara baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, Januari 12 mwaka 1964, Tanganyika iliungana na Zanzibar na kupata taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ni mafanikio makubwa katika kutekeleza falsafa ya Mwenge wa Uhuru, kwani Wazanzibari walirejeshewa matumaini yaliyokuwa yametoweka chini ya utawala wa kisultani. Hata baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa mwaka 1964, falsafa ya Mwenge wa Uhuru iliendelezwa kwa kukimbizwa Mwenge wa Uhuru katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kujenga na kuimarisha misingi ya amani, umoja, uzalendo, upendo, mshikamano na kuhamasisha shughuli za maendeleo katika jamii zetu na kupeleka kwa Watanzania wote ujumbe maalum uliokusudiwa na serikali kila mwaka. Kutokana na kujitokeza kwa hisia tofauti juu ya Mwenge wa Uhuru hususan visiwa vya Zanzibar, nimefunga safari hadi kisiwani Pemba kukutana na mkuu wa wilaya ya Wete Captain Khatib Hamis Mwadini na kutuelezea harakati za mwenge hapa.
Kimtazamo tu mwenge ni una falsafa zake, na mwenge hata hasa sisi tulipokuwa watoto tunatengeneza mwenge ule, tunaenda kutafuta embe nini. Sasa ukileta kwamba unawapotosha watu kwamba mwenge unaabudia moto, sasa unapokwenda mwenge unakumurikia embe unaokota, ndo lengo lako. Umetengeneza mwenge kwa ajili ya kumurika embe alfajiri, unaokota unarudi nyumbani. Na mwenge huu lengo lake una falsafa zake. Sasa tusiwapotoshe watu, tusome zile falsafa za mwenge, alafu tuwaelimishe, alafu tena ndio tutaweza kusema kwamba utapeleka huko. Lakini sitoshe kama unasema kwamba mwenge haramu, ule mwenge ni moto kama unavyosema wewe moto. Lakini mbona majumbani tunautumia kwa kupikia chakula, tunautumia kwa kuwasha taa hizi. Sasa basi na huko tuambie tu kwamba kama moto ni haramu, basi tusitumie na huko majumbani. Sasa tunajaribu kuwaelimisha na tayari wamo wanaendelea kuelimika walio wengi, na ndio maana mara hii tumepata katika masi ambayo haijawahi kutokea. Tunasema mwenge umepokelewa katika hisia nyingine, na tutaendelea kuwaelimisha mpaka wataelimika. Fikra hizi za huu mwenge kutajwa kwamba ni haramu zimekuja katika miaka hii ya karibuni hapa. Huko mwanzo mwenge ulipokuwa unatembezwa wala hautumii gari, ulikuwa unapotoka unapowashwa ukiingia hapa Zanzibar, basi unatembezwa kwa miguu mpaka utafikia na utamaliza kukagua ile miradi. Na ndio maana kama umesikia kwamba kuna watu pale mjini wamekuja kwa mwenge, maana yake walitoka huko kwao huko Matemwe huko, mtu anatoka Matemwe anafuata ule mwenge na uwake mpaka anafika mjini. Hatimaye akifika mjini sasa anatafuta cha kurudia nyumbani, gari ile hamna, ndo anabaki pale mjini. Kwa hivyo ndo ukaja ule usemi kwamba wewe hapa mjini umekuja kwa mwenge. Sasa siku hizo mbona hawakusema hao mashehe na wana walikuwepo hawakusema kama mwenge haramu?
Tulipata nafasi pia ya kuzungumza na shehe ili kujua naye anazungumziaje Mwenge wa Uhuru.
Swala la imani ni swala pana sana na linategemea wewe umeaminishwaje juu ya imani ya hilo jambo lilivyo. Unapozungumza kuabudu moto au kuabudu kitu chochote kile kisichokuwa Mungu, ni ile imani yako na msingi wako katika moyo, katika imani yako ulivyoujengea kwamba ule mwenge ni Mungu au ule moto ule ni Mungu, basi itakuwa wewe ili jambo ni haramu. Lakini madamu ni chombo ambacho malengo yake kimewekwa si kwa sababu ya kuabudiwa, Ni kwa sababu ya kushajihisha maendeleo katika jamii. Basi hili jambo mimi sioni kwamba ni baya au ni haramu eti kuhudhuria kwenye sherehe za mwenge kwa sababu itakuwa unaabudu moto na kuabudu moto ni haramu. Hapana, hii falsafa mimi si support ya kwamba mwenge ni haramu. Hapana.
Mwenge wa Uhuru ni chombo pekee tulichonacho kama taifa cha kuwaunganisha Watanzania na kuwa wamoja, kwani haufungamani na itikadi za kisiasa, makabila yetu wala dini zetu. Mwenge wa Uhuru ni mali ya Watanzania wote. Kipi ambacho ulikuwa unafikiria katika kichwa chako kuhusiana na Mwenge wa Uhuru? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.